Ndani ya miaka hii mitatu tumeupiga mwingi sana ndani ya kata ya Mkoma. Tumejenga madarasa 27 ndani ya kata ya Mkoma ambao mpaka sasa wanafunzi wanayasomea na yako vizuri. Tumejenga matundu ya choo 180 ndani ya kata ya Mkoma. Mheshimiwa Mbunge, nimeingia kwenye madaraka nikapata shule zote za Mkoma hazina choo. Lakini leo hii shule zote kasoro shule ya msingi Obwere ambayo tayari nayo tumeshaiombea pesa, siku si nyingi tutajenga choo pale za kisasa. Mheshimiwa Mbunge, tumeingia ndani ya kata ya Mkoma, wana Mkoma wakuwa na maji, lakini leo hii maji yanatoka na wananchi wanapata maji safi na salama. Mheshimiwa Mbunge, nimeingia ndani ya kata hii kwa kushirikiana mimi na wewe, wana Mkoma barabara zilikuwa mbovu hazipitiki, lakini leo hii maaskari wanalia hata bodaboda waoni, wanawachenga chenga. Barabara zinang'aa, lakini kwa sababu ya mvua zimeharibika, ila mpaka sasa tumetenga milioni 240 kwa ajili ya kuzirekebisha barabara zetu. Mheshimiwa Mbunge, nimeingia madarakani nimepata vikundi vitatu tu ndani ya miaka 10 vimekopeshwa pesa. Lakini kwa sababu yako na mimi Mheshimiwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mpaka sasa pesa ya halmashauri na vikundi 14. Miaka 10 nimepata umekopesha vikundi vitatu. Leo hii miaka mitatu nimekopesha vikundi 14. Nani ameupiga mwingi? Mheshimiwa Mbunge, ndani ya kata ya Mkoma nimepata vikundi vya kina mama wajasiriamali. Mpaka sasa wamama 1500 wameshapata mkopo wa AYOI. Na na mpango wa kufikisha wamama 3000 ndani ya kata ya Mkoma. Namaliza kina mama, naingia kwa vijana. Nina mpango wa kukopesha vijana zaidi ya 3000 ndani ya kata ya Mkoma. Mheshimiwa Mbunge, nina habari njema. Wanamkoma wamekaa miaka mingi wakiwa hawana high school. Lakini leo hii Mheshimiwa Mbunge, niliwaambia wanamkoma, mkinipa madaraka haya nitahakikisha Katuru Sekondari tunapata high school. Naomba niwaeleze wanamkoma, mpaka muda huu naongea na nyie, imeingia milioni 272 iko ndani ya akaunti ya Katuru Sekondari kwa ajili ya mabweni mawili ya. Kwa hiyo mwaka kesho tukae mkao wa kuzindua high school Mkoma Sekondari, Katuru Sekondari. Ndugu zangu, Mkoma Primary nini, Ngasaro Primary nimepata milioni 140, naenda kujenga pale madarasa mazuri 6. Yote haya yanafanyika wakati wangu. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikueleze kuwa wanamkoma hawa tumewafanyia mengi ambayo mengine siwezi nikayasema. Kwa kuwa muda umeenda, sitaki niyaseme, lakini wanaona kwa macho yao. Ndugu zetu wa Michire walikosa daraja muda mrefu, lakini tumejenga daraja. Mvua zimenyesha, hazijawazuia kupita, wanavuka, wanaenda, wanaendelea na shughuli zao. Na barabara ya Michire tayari tumeitengea milioni 40, mkandarasi ameshasaini mkataba kwa ajili ya kwenda kufanya marekebisho ya barabara ile na kutengeneza daraja lile. Mheshimiwa Mbunge, kwa kushirikiana na wananchi wangu tumejenga daraja hapa Malikia na tumelima barabara. Wananchi wetu wanapita na kazi inaendelea. Nimemaliza huku na hamia Oboke. Kwa hiyo wanamkoma, mimi nawaelezeni zile siasa za kudanganywa danganywa, zile siasa za kujidanganywa masuala ya mamlaka ya mji. Mtu amekaa madarakani miaka 10, hayo mamlaka yamemshinda. Leo hii anakuja kueleza masuala ya mamlaka. Aangalie vijana wanapochapa kazi, Shirati na songa na maendeleo yanakuja. Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuombe, wanamkoma upande wa Michire Matango hawana umeme. Najua jinsi ulivyo mchapakazi na mfuatiliaji, naomba hao wana Matango wapate umeme, na ndugu zetu wa Nyamatheng'enga huku juu nao hawana umeme. Naomba unisaidie kwa hili Mheshimiwa Mbunge, nimekuwa nikikukumbusha mara kwa mara. Naomba utoe maamuzi, utoe taarifa kwa wananchi hawa Ili waweze kusikia mikakati iliyopo. Vile vile Mheshimiwa Mbunge, kuna barabara hii ya kutoka hapa kwa Mheshimiwa Ungujo kwenda Michire, nayo tulianza kuiparua lakini mvua zilituzuia. Na kuomba Mheshimiwa Mbunge ili nalo uweze kulisemea, uweze kutusaidia kama wanamkoma ili tuweze kufanikisha barabara ile kupitika. Jambo lingine Mheshimiwa, na kuomba pamoja na kuwa tumeomba pesa za choo shule ya msingi Obwere, lakini tulikuwa tunaomba kwa nguvu zako ulizonazo na juhudi zako utusaidie angalau tupate hata matundu 6 tu ya vyoo pale, ili watoto wetu waweze kufanya kutumia kujistiri pale ndio tunasubiri pesa ya serikali. Mheshimiwa Mbunge, nina imani wanamkoma wanakupenda na wana imani na wewe, na kwa kazi jinsi unavyoichapa hatuna wasiwasi wala hatuna shaka na wewe. Na wanamkoma wanasema lazima wakupe mitano tena. Na wanamkoma wameniahidi, wamesema hawarudi Misri, wanaenda Kanaani. Hawawezi wakarudi kwenye shida ya maji, hawawezi wakarudi kwenye shida ya michango ndipo wajenge mashule. Hawawezi wakarudi kwenye shida ya kukimbia kwenye miji yao kwa ajili ya michango. Wamesema wamechoka na wanaenda Kanaani, hawarudi Misri. Baada ya kuongea machache, Mheshimiwa, naomba nikukuhakikishie kuwa Mkoma Chadema haipo. Juzi nimeona kikao cha ndugu yangu kule Michire, ametangaza kikao siku 4, lakini alipata watu 30. Na nimemwambia yeye trailer, picha ndipo inakuja. Wanamkoma wamesema wanahitaji maendeleo, hawahitaji mtu wa kuwachonganisha na kuwagawagawa na jamii. Leo hii Mheshimiwa, ndani ya kata ya Mkoma wananchi wameungana na wako kitu kimoja. Misiba tunahudhuria kwa kuweka itikadi zetu pembeni, tuna umoja na upendo na ushirikiano, na hiyo ndio Mkoma niliyokuwa nahitaji siku zote. Mheshimiwa Mbunge, nisichukue muda wako, naomba tu nikukaribishe, na bahati nzuri niwaeleze wanamkoma, msipotoke. Mbunge Jafari Wambura Chege ni mwanashirati. Mbunge anapotoka bungeni anafikia Shirati. Mbunge leo hii anajenga Shirati. Huyo ni mwananyancha na ni mwanashirati. Kwa hiyo tusipotoshwe na kuletewa masuala ya ukanda na ukabila. Mbunge ni mwanetu na mbunge anatoka Shirati. Asanteni sana wanamkoma, na Mwenyezi Mungu awabariki.